Nafasi hii kuweza kuzungumza chochote mbele za wote watakaonisikia. Ninapenda kumwambia Rais Samia kwamba hii ni injili ya bure kwake. Neno la Mungu linasema kwamba kwenye Mambo ya Pili wa Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari ule wa 7, Mungu akamtokea Sulemani usiku ule na kumwambia, omba lolote nikupe. Sulemani alikuwa ni mtawala kama wewe Rais Samia ulivyo mtawala au ulivyo kiongozi wa nchi. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kama hivi, ni Mungu anakutokea na kukwambia kwamba omba lolote unalolitaka naye atakufanyia. Tunapofika ule mstari wa 10, Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 10, Sulemani akamwambia Mungu ampe hekima na maarifa, kwamba nipe hekima na maarifa nipate kujua jinsi ya kuingia na kutoka mbele za hawa watu walio wengi, kwa sababu ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu walio wengi namna hii? Kama kiongozi wa nchi, Sulemani alijua kabisa kwamba amepewa ile nafasi na Mungu aweze kuwaongoza watu wake sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu wale watu walikuwa ni wengi, asingeweza kwa akili zake za kibinadamu kuweza kuwahukumu wale watu, yani kujua kwamba wewe hapo umefanya vizuri, wewe hapo umefanya vibaya, kwa sababu wale watu ni wengi. Kwa hiyo alipopata ile nafasi, alimwomba Mungu ampe hekima na maarifa ili apate kuwahukumu watu wake walio wengi, watu wa Mungu walio wengi. Watu hata duniani ni mali ya Bwana, ni Mungu aliyewaumba akawaweka duniani. Hata kama alichagua viongozi wa kuwaongoza, aliwachagua ili wapate kuongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu, wapate kutenda haki, wapate kutenda hukumu ya haki kwa kila mtu. Mwenye kosa basi apokee sawasawa na kosa lake, na mwenye haki apokee sawasawa na haki yake. Na pia alipoomba hiyo hekima, hiyo hekima ilimwezesha kwamba hata alipopelekewa mashauri, kwa mfano katika utawala wake alipelekewa mashauri, wanawake wawili wanagombea mtoto mmoja, huyu anasema ni wa kwangu, huyu anasema ni wa kwangu. Na Sulemani kwa akili za kibinadamu asingeweza kujua yule mtoto ni wa nani hasa. Kwa hiyo kwa ile hekima aliyokuwa amemuomba Mungu, Mungu alimpa ufahamu namna ya kutambua kwamba yule mtoto ni wa nani, kwa sababu alisema kwamba sasa kwa kuwa nyinyi wote wawili mnamgombea mtoto mmoja, leteni upanga, nipeni upanga kusudi nimkate huyo mtoto katikati, huyu achukue kipande kimoja na huyu achukue kipande kingine. Yule ambaye mtoto hakuwa wa kwake alisema afadhali, fanya hivyo, mkate tugawane, wote tukose. Lakini yule mwenye mtoto alisema hapana, mpe tu huyo, maana ni wa kwake, maana alimhurumia mtoto wake. Kwa hiyo Suleiman akapata kujua kabisa kwamba yule aliyekuwa anashabikia mtoto akatwe katikati sio wa kwake, na ndio maana alikuwa anashabikia kufanya vitu kama hivi. Sasa nina maana gani? Rais Samia, neno la Mungu ni injili tosha kwa wanadamu wote, kwa sababu ukisoma kwenye ile Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuja Kristo au injili haikuja kwa ajili ya dhehebu, bali kwa ajili ya watu wa madhehebu mbalimbali na wasiokuwa na madhehebu. Injili ni kwa ajili ya watu wote tusiomjua Mungu. Ilikuja kwa ajili yetu sote, na kila anayempokea Yesu basi anapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Na Mungu ukimwendea kwa namna hiyo, kwa sababu na wewe Rais Samia unahusika kwenye hiyo injili, kwa sababu hata kwenye vitabu vyenu huko injili ipo, injili ipo kwenye Qur'ani huko injili ipo. Sasa kama mtawala ambao umepewa kuwaongoza Watanzania, unapaswa kuwa na hekima ya kuelewa kwamba ni nani anakosea au nani anasingiziwa, kwa sababu katika dunia hii yamejaa mambo mengi ya kusingizia watu, na mengine ya kweli na mengine ni ya uongo. Utawezaje kujua kama rais wa nchi? Utawezaje kujua ili kwamba upate kumpa kila mtu haki yake sawasawa na Mungu alivyokuweka kwenye hiyo nafasi upate kutenda? Lakini utaweza kuona kwamba Kwa sababu ya kukosa hekima unashindwa hata kutambua nani anasema kweli na nani anasema uongo. Kwa mfano, nazungumzia kuhusu hasa kuuawa mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye alisema wazi kabisa kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndio aliyemuua mtoto wangu. Lakini unakuta serikali imenyamaza mpaka sasa hivi, wote wamenyamaza kimya. Yamkini huenda ikawa umeshindwa kupambanua kati ya Mbarikiwa na huyo Mansoro aliyeua mtoto, anayedaiwa kuua mtoto, ni nani hasa mwenye haki? Wewe kama kiongozi wa nchi ulipaswa kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu sio wa watu, Mungu ni Mungu wa kila mtu. Hata wewe ukimwomba atakusikia, uweze kujua kwamba ni nani mwenye haki kati ya Mbarikiwa na huyo anayedaiwa kuua mtoto. Lakini matokeo yake umenyamaza kimya na umemchukua kumpeleka sijui kwenda kuwa balozi wapi? Kwani huko Mungu hayupo? Huko alikompeleka kuwa balozi, na maana Mungu hayupo? Mungu yupo, na ijulikane kabisa ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki, atafuatia hukumu zote, kwa sababu kuna wengine wako magerezani hawajakosea, waliokosea wako nje, wamehonga, wamefanya vitu vya namna moja ama nyingine, lakini hiyo haitakuondoa wewe Rais Samia katika hukumu ya Mungu kama mtawala, kwamba ulienendaje mbele zake kipindi alichokupa uongozi wa kuongoza nchi hii. Ulifanya nini? Ulifanyaje kwa haki? Uliwatendeaje watu wa Mungu kwa haki? Maana hao watu sio wako, ni watu wa Mungu. Wote ni watu wa Mungu. Na anapokuweka kutawala, maanake anataka uwatawale sawa sana mapenzi yake. Sasa hili ni neno la Mungu na injili ya bure kwako, kwamba tafuta kuwa na hekima. Ukimwomba Mungu kama mtawala atakwambia, utamwambia tu kwamba Mungu, kwa kweli siwezi kujua kati ya huyu na huyu na wengine wote ni nani mwenye haki na nani asiye na haki. Maanake usipotafuta, maanake ni kwamba unakubaliana na hukumu zisizo za haki. Lakini ijulikane ya kwamba Mungu atakuja kurudia hukumu zote. Hakuna ambaye atapita mbele za Mungu asihukumiwe. Hata kama ulitawala katika nchi na watu wakaonewa katika hiyo nchi na hukufanya chochote, Mungu lazima atakuja kuhukumu tu, kwa sababu hakuna rais wa nchi wala mfalme wala nani aliye juu ya Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu na atazipitia hukumu zote. Hiyo ni injili ya bure kwako Rais Samia Suluhu Hassan. Amen.